Kanisani. Wengine ni wanakaa kati majukwani, wanahubiri injili yako Baba, lakini ndani ya roho yao ni roho ya mbwa mwitu ambayo inaguruma ndani yao. Kwa mdomo ni kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Baba, wewe umewapa muda hao watu kukaa, wanapotosha injili, wanapotosha wengine, wamewahangaisha wadada, wamehangaisha wandugu. Bali mwanaume yako Baba, tunaomba siku ya leo, hiyo pumzi ambayo anatumia kudanganya watu, hiyo pumzi ambayo anatumia kuangamiza watu, Baba, siku ya leo tunaomba hiyo pumzi Baba uitoe, Baba uiondoe, hiyo roho itatawala, hiyo roho haina nguvu, roho ya Kaini ya kuwa washirika, Baba naenda kuondoa roho ya wivu ambayo imesimama ndani ya majirani, wanaweka sumu kwa mitungi, hai tunaweka maji kwa milango yetu, hai tunachota maji, naye ameinuka anatembea na sumu ndani ya kikapu, ndani ya kibeti, aliyo mama yako na hiyo sumu. Baba, siku ya leo tunaachilia roho ya kuchanganyikiwa iingie ndani yake, hiyo sumu aichukue na mikono yake na aiweke kwa sufuria, apike hiyo chai, yeye mwenyewe aangamie. Amedai kuwa hiyo familia kama tutapinga, familia itaishi, na yeye sasa na familia yake tunaenda kumuondoa. Baba itoe. Baba uliokoa mtumishi wako, watumishi wako walipokulilia Baba, Mungu ulikuwa unawaokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walipokulilia Baba, Mungu ulishuka ukawa mtu wa nne ndani ya huo moto Baba. Elia alipokuomba Baba, Elisha alipokuomba Baba, Mungu ulionekana. Nasi tuko mbele yako siku ya leo, tunaomba uonekane kwa hili kanisa, onekana kwa hili kanisa, onekana. Hakutapatikana yote yule ambaye amekufa ndani ya hii kanisa Baba, roho ya maombolezo ndani ya hii kanisa Baba, naenda kuiondoa Baba, naenda kuitoa Baba, itoe sasa ile imesimama mbele yetu Baba, tunaomba sasa Mungu uondoe hiyo roho ya mauti Baba, itoe sasa, haitatawala, haitasimama hiyo roho ya nyoka ambayo inajigeuza inapotafuta mahali pa kukaa, haina mahali pa kuishi, tunaiondoa siku ya leo. Baba, ibomoe, Baba, itoe katika jina la Yesu Kristo. Baba, shuka kwa uwezo wako, shuka kwa nguvu zako Baba. Ndani yetu kuna watu ni wagonjwa, wamesukumiwa mapepo, inatembea ndani ya miili zao, wanasikia ugumu kwa migongo yao, kwa miili zao, kwa miguu zao, kwa macho yao, kila sehemu Baba, ambayo ndugu huyu, ambayo dada huyu anaugua Baba, tunatangaza uponyaji Baba, uponyaji uingie ndani ya mwili wako Baba, mponye, hatakufa, hatahangaika, hatalazwa hospitalini, bali Mungu siku ya leo hiyo kikombe geusia mwenyewe, geusia mwenyewe, geusia mwenyewe, geusia mwenyewe, mwenyewe ndiye augue, mwenyewe aangamie. Baba shuka leo, Baba tukomboe, Baba tutetee, Baba tutakase, Baba tupiganie, Baba tufungue, tuondolee ya vita, tuondolee hiyo roho, tuondolee hiyo roho, tuondolee hiyo roho, roho ya kupinzana, roho ya kinyume, Baba itoe, haitatawala, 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 haitatawala. Pepo ambayo limekaa ndani ya hii boma, ndani ya hii familia, inapojigeuza likiwa la kike, likiwa la kiume, na kuua, Milioni ambayo imesimama ndani yao, lazima mtu mmoja akufe siku ya leo. Hiyo roho ya kudaiwa, Baba itoe, Baba ing'oe, Baba naibomoa. Haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo. Roho ya mauti ndani ya nyumba yake, Baba iondoe, Baba itoe, haina uwezo, haitatawala. Mahali mwanaume anakaa na mahali mwanaume amekaa, vile wameapa ya kwamba lazima watatimiza, lazima watamwaga damu. Baba, siku ya leo nasi tumepinga hiyo roho ya kumwaga damu, haina uwezo, haitatawala kwa nyumba ya Kennedy, kwa nyumba ya Meti, mahali alitoka na mahali alioleka. Siku ya leo tunaondoa roho ya mauti. Baba itoe, Baba ing'oe, Baba ibomoe. Haina uwezo. Roho ya kuwa wazimu vile wameapa, lazima tutageuza huyo mubaba awe wazimu, akose kujielewa, akose kujitambua. Baba, siku ya leo mahali mwanamke anakaa na kila ambacho ameandaa cha kuleta mauti, cha kuleta magonjwa, Baba, siku ya leo hii pepo Baba tunaing'oa siku ya leo. Baba itoe, Baba ing'oe, Yesu itoe. Inaweza. Baba, huyo mwanamke unamtambua, unamwelewa bila wanajirembesha na vile wanajipendekeza kwa watu, na akiwa na nia mbaya, awe ni anti yao, awe ni shangazi yao, popote pale anakaa, awe ni mama yao, popote pale anaishi, awe ni jirani, Mungu unamtambua, unamuelewa kila ambacho ameandaa ndani ya baba mkwe. Siku ya leo tunapinga, tunapinga huyo mubaba hatakuwa wazimu, huyo mubaba hatakufa, uhai wake hautapotea. Lakini Mungu, kuna liwasi, kuna liwasi, kuna liwasi. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti tunaigeuza, tunaigeuza kwa huyo mumama, kwa huyo mumama, apotee, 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 apotee kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anapotoka nyumba yake na anapoenda kwa hiyo soko, tunaachilia sasa kwa hiyo soko, mahali wanapanga vitu vyao, mahali wanaenda kwa mganga. Baba, kabla hajaingia kwa hiyo nyumba, tunaachilia sasa vile wanatuma radi, vile wanatumia watu, mvua inaua watu. Kama siku ya leo lazima tunageuza hiyo radi ndani ya mvua inakwenda kunyesha, Baba, naipite na yeye, naipite na yeye, hakuna mahali atajifunika hata kwa hiyo mwavuli popote atakapokuwa. Baba, achilia hiyo vita vyake na vimwandame, na vimwandame, na vimwandame. Sasa anatosha. Hiyo pepo ile limesimama kwa huo mlango tunaliachilia. Nenda mahali ulitoka sasa. Hakuna mahali utaingia, hakuna mahali utakaa. Kuna kukomana katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwa muhusika, ingia kwa mwenyewe, fanya kazi yako ndani yake sasa, nia yake ya uovu sasa ifanye, itimize ndani yake. Baba, wewe ni Mungu na utazidi kuwa Mungu. Unatetea mjane, unatetea yatima, unatetea maskini ambaye anakulilia Baba. Yeyote ule Baba anasongea mbele yako, wewe wao unasikia kilio chake Baba. Sisi sote tuko mbele yako, mahali tumewekewa ni mahali pamoja. Wanawinda roho zetu, wanataka kutuangamiza, hawatutaki Baba. Kuna watu wamejifanya hii dunia ni yao, yaani hao ndio waliumba chochote kile hapa duniani, wanatuhangaisha, wanatufaraganyisha, ndoa zetu hazina amani kwa sababu ya midomo yao, kwa sababu ya mikono yao hakuna amani, kwa sababu ya nguvu zao hatukusoma, kwa sababu ya uwezo wao hatujaoleka, kwa sababu ya uwezo wao hatuna kazi, kwa sababu ya uwezo wao hatuna mahali pa kuishi. Baba, siku ya leo ulimwengu huu wewe ndio uliumba, na wewe uko na nguvu ya kuondoa kila kiumbe ambacho kimesimama kikiwa kinyume. Wakati wa Noa mwanadamu Ya milima.
Yes.
Mvua ilijaa mpaka hiyo juu ya milima, wote waliangamia.
Yes. Yes. Yes.
Wengine Baba walikimbia juu ya miti, lakini ulinyesha mvua, maji yakafika mwisho hiyo miti, wote waliangamia.
Yes. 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 Ndio Bwana.
Wengine Baba walijijengea nyumba zao, wakasementi vizuri, lakini Mungu, maji ambayo uliachilia yaliingia mpaka ndani ya hizo nyumba na walizama Baba Yesu, na walipowakisha mvua, wote Baba waliangamia, lakini nyumba ya Noa Mungu uliacha.
Yes. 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 Ndio Bwana. Yes. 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 Ndio Bwana.
Siku ya leo Baba, tuko mbele yako siku ya leo, tumetubu dhambi zetu, tumeomba mbele yako, tumenyenyekea miguuni pako, tukiomba Baba, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio tegemeo letu.
Yes. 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 Yes.
Baba, siku ya leo sisi ndio Noa, wanataka kuharibu nyumba zetu, watoto wetu, amani yetu, wanatuharibia.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. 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 Yes.
Siku ya leo tumekukimbilia Baba, tuokoe Baba, okoa nyumba zetu, okoa watoto wetu, okoa ndoa zetu, okoa kazi zetu, okoa familia zetu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Tuokoe. Yes. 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 Baba.
Mahali Baba watu wamesimama kutuangamiza, tunaomba siku ya leo hayo maangamizi kabla yatufikie yawe mbele zao, yawe mbele zao.
Yes. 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 Katika jina Yes.
Kuanzia siku ya leo Baba tembea, Baba tembea, tuma malaika wako Baba, wale malaika ambao ulituma kule Misri wa kuangamiza kila nyumba Baba ambayo haikuwa imewekwa chapa.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Mungu, malaika wako waliingia ndani ya nyumba na waliangamiza.
Yes. Yes. Yes.
Siku ya leo Baba, hao malaika ambao walikuwa wanaangamiza kule Misri Baba, tunaomba siku ya leo Baba, watume washukishe Baba hapa duniani, Baba washukishe hapa duniani, Baba walete hapa duniani, mahali waganga wanajificha, mahali wachawi wanajificha, mahali watu ambao hawakuabudu, hawakuamini, hawakutumaini, lakini wanatumia miungu, wanatumia madawa.
Yes. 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 Watume. Yes. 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 Yes.
Tunaomba siku ya leo hao malaika wa kuangamiza watembee hizo nyumba na uwaondoe wote.
Yes. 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 Watembee. Yes. Yes.
Baba, ondoa wote.
Yes.
Baba, ondoa wote, kisibakie kisasi ambacho tena Baba kitatusumbua.
Yes. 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 Baba.
Mungu, siku ya leo tunaomba ushuke, tunaomba ushuke kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako, tunaomba ushuke, ondoa ya mauti, ondoa ili kaburi mbele zetu Baba, tunaomba uondoe hii roho ambayo imesimama, watu wanaokauka, unapata mtu amekufa tu ndani ya usingizi, ameenda amekauka.
Yes. Shuka Yesu. Shuka Yesu. Baba. Yes. Yes. Shuka Yesu. Yes. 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 Baba. Yes. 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 Baba.
Baba, hiyo roho tunaomba uitoe, haitakuwa ndani ya wazazi wetu, ndani ya ndugu zetu, ndani ya dada zetu ambao wanakutumikia wewe, ambao wanakuaminia wewe.
Yes. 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 Baba. Yes. Yes.
Lakini iwapo kuna ndugu zetu, kuna dada zetu ambao ndio wanakimbilia waganga, ndio wanaenda kwa wachawi, ndio wanafanya maisha yetu yamezoroteka.
Yes. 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 Yes.
Tunaomba Baba, licha ya kwamba ni damu yetu, tunaomba siku ya leo achilia hayo mapigo ndani zao, roho zao, achilia hayo mapigo waondoe ndani yetu.
Yes. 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 Yes.
Baba, shuka leo, tupiganie Baba.
Shuka. Yes.
Sisi kama kanisa tumekukimbilia Baba, tunaomba amani ndani ya nyumba zetu Baba.
Yes. Yes.
Roho ya kupoteza haitakuwa ndani yetu, haitakuwa mbele zetu Baba.
Yes. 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 Yes.
Maombolezo na kilio hakitakuwa ndani yetu.
Yes. Jina la Yesu.
Roho za kutolewa kafara hawatakuwa na nguvu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Wanaojipiga vifua wote Baba, hizo vifua wanaenda kuzivunja, wanaenda kuzibondabonda, hazitakuwa na uwezo kuanzia siku ya leo.
Yes. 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 Bwana Yesu. Yes. Yes.
Wale ambao wanajidai mai tunakaa kwa hizo ploti, wanapojipiga vifua, hizo vifua, achilia magonjwa wanatupiga, hayo mapigo, achilia ndani yao hayo magonjwa ambayo wanasukuma ndani ya watoto.
Yes. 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 Yes.
Baba, kuna watu wengine huwezi waangalia kwa macho, manake macho yao ni makali, wanatupa mishale, wanatupa michanga, wanatupa masinei, wanatupa mpaka vyakula.
Yes. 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 Yes.
Hata kama unakula, akikuangalia anakutupia magonjwa.
Yes. Yes. Yes.
Baba, hao wanadamu mahali wanakaa, hizo macho tunadai siku ya leo uwapofishe wasione tena mahali wanakaa, wanaposukuma hiyo magonjwa zao wajirushie wenyewe na
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Magonjwa hayo hatasimama tena kufanya watu wakitokwa na damu. Baba, siku ya leo tunamuondoa. Baba, simama ukiwa msaada. Tegemea letu ni kwako Baba, hatutegemei mwanadamu, lakini tunakutegemea wewe. Shuka utuongoze, shuka utupiganie, onekana mbele zetu, unakwenda kutupanguza machozi. Baba, tunasema ni asante. Safari ambayo tutasafiri tutakuwa kwenda kuona wazazi ambao wako hai, hatutaipigiwa simu ati wazazi wamekufa. Baba, hiyo roho itoe, Baba, hiyo roho ing'oe, Baba, hiyo roho ikemee. Lakini Bwana, tutaenda kuona wakwe wetu wakiwa wazima, tutaenda kuona wazazi wetu wakiwa wazima. Baba, fungulisha safari za amani Baba Yesu ndani yetu na wazazi wetu na kila mmoja Baba ambao tuko umeandaa. Sasa Mungu tupiganie kwa hii kanisa Baba, watu wote ambao wamesimama kufunga hii kanisa, Mungu unawatambua, unawaelewa mahali wanakaa, mahali wanaishi. Tunaomba siku ya leo, achilia vita, achilia vita, achilia mapigo popote pale wanatembea Baba, wajikwae, hawatapata amani kuanzia siku ya leo. Kila mmoja ambaye amesimama kinyume na yule ambaye ulimpaka mafuta, kinyume na yule ambaye ulimuita, tunaomba siku ya leo mwekee roho ya wasiwasi, hatakuwa na nguvu tena ya kuchai wala kuroga, bali Mungu anakumuondoa. Unapenda kutupa amani na kufungua njia zetu na kufungua kazi zetu. Baba akasema ni asante. Urogi wote ambao umesimama ndani ya mashamba, kuna wengine wanapanda vyakula lakini hawawezi wakavuna, maanake kuna anko, kuna anti ambaye alisimama anatafuta hilo shamba na alifunga, hawavuni, alisha kwamba wanapanda, lakini mwisho wa mavuno hawaoni. Kuanzia siku ya leo, kila ambayo kilisimama ndani ya mashamba, hatuwezi tukavuna, hatuwezi tukapanda vitu vikue. Baba, hizo roho tunaomba uondoe. Watu ambao walisimama wakaweka madawa ndani ya mashamba, ndani ya nyumba zetu, tunaomba siku ya leo hizo madawa Baba ziondoe, hizo madawa Baba zichome, hiyo vita Baba ziweke mbele zao, hao ndio watavuna, njaa itawakula Baba, lakini sisi Baba utatuokoa Baba. Ulilisha Elia kwa miaka 3, hakupanda hakuvuna, lakini Mungu ulimulisha. Kuanzia siku ya leo mtumishi wako Apostle Simiyu nimeweka mikononi mwako, yule roho ambaye aliingia ndani ya kunguru akalisha Elia, siku ya leo Baba tunaomba fungua hiyo roho Baba, onekana mbele yake, fungulisha kunguru waje mbele yake Baba, wasimame na nyumba yake, wasimame na watoto wake, wasimame na huduma yake ambayo ulimpa Baba. Roho hafifu ambayo inasukuma ndani yake Baba, Baba anashangaa, anajiuliza maswali, hawa watoto watasoma lini? Baba, hiyo roho itoe, Baba, hiyo roho ing'oe. Fungulisha mdhamini Baba, fungulisha kunguru ambaye itakuwa mdhamini kwa watoto Baba, wapate kusoma. Fungulisha mdhamini ambaye atawapa nyumba mahali wataishi Baba. Hiyo roho ya konokono ambayo imesimama ya kusongesha muda Baba, siku ya leo Baba tunaitoa Baba, itoe Baba, itoe hiyo roho inaweza, hiyo roho tunaitoa, hiyo roho tunaitoa, roho ya konokono ambayo Baba inasongesha baraka mbele, anapokaribia kubarikiwa, Ibilisi anasimama anaitoa hiyo baraka. Siku ya leo mwanamke ambaye alisimama akiwa kinyume, na hata kuna wengine walikuja ndani ya kanisa wakatoa nguo wakaanza kulani, bali mama alisimama akiwa na laani huku anainua nguo. Siku ya leo huyo mama anaachilia roho ya vita ndani anakaa kila laani Baba inakitoa ndani ya hii kanisa, Baba iondoe, Baba ing'oe, haitatawala. Baba, kuna wengine hata walikuja wakakojoa ndani ya ile kanisa, yule mwanamke awe ni mwanaume ambaye aliinua nguo zake akakojoa ndani ya kanisa, siku ya leo bimali anakaa, tunaachilia vita. Alisimama akiwa na vita ndani ya kanisa, tunamgeuzia.
Hawa ni watu Baba ambao walikuwa wanaomba ndani ya hii kanisa. Hawa ni watu Baba ambao walipokea muujiza ndani ya hii kanisa na wamegeuka wakapaka kanisa lako uchafu, mpaka ile kanisa haliwezi kuwa na maendeleo. Baba, siku ya leo hiyo roho ambayo ilisukumwa ndani ya hii kanisa, maendeleo haionekani ndani ya shirika wa hili kanisa, baraka asiwi ndani yetu, ili pia nasi tujenge hili kanisa. Baba, hiyo roho itoe. Baba, hiyo roho itoe. Baba, hiyo roho ing'oe. Yesu, hiyo roho itoe. Haitatawala. Baba, kuna wafadhili ambao wanakuja wanafika ndani ya mlango, wanaingia ndani ya hili kanisa. Yaani mtu ako na roho ya kusaidia, lakini pepo linamuingia, linamunasa. Hiyo baraka inaenda na watu wengine. Baba, hiyo roho ambayo iliachwa na manabii wa kitambo ambao walikuwa wanahudumu mahali hapa, Baba, hiyo roho tunaitoa kuanzia siku ya leo. Hiyo roho itoe, hiyo roho ing'oe. Haina uwezo Baba, haitatawala kuanzia siku ya leo. Huo uchafu Baba tunauondoa ndani ya hii kanisa, iwe ni kinyesi, iwe ni makojo na madawa sawa vile walimwaga ndani ya hii kanisa, siku ya leo nasi naondoa, nasi naondoa, nasi nakemea ilo pepo la kuzimu. Baba, litoe, haitatawala, haina uwezo. Baba, ling'oe, Baba, libomoe katika jina la Yesu Kristo. Hawana uwezo. Watu watatu bado wanakaa, wanakula, wanakunywa, wanafurahia, na mtumishi wako anahangaika na ndoa yake, anahangaishwa na watoto wake, anahangaishwa, anaitwa majina, na ilhali kuna mali. Watu watatu wanajigamba, wanajisifu, mali ya watu wanakaa, na ndio walisababisha vita likawa, mauti ikakuwa ndani ya kanisa. Baba, siku ya leo mali wanakaa, tunawaondoa. Yesu watoe. Yesu, Yesu.
Baba, achilia msaada kwa ile kanisa Baba, fungulisha njia, fungulisha njia, usitupite Baba, usitupite Yesu. Kama ni machozi Baba, tumelia maombolezo Baba, tumeomboleza Baba, siku ya leo jibu ikilio, jibu ikilio, jibu ikilio. Wanaotucheka Baba, hatuna hata uwezo wa kuibia mtumishi wako nyuma. Tunaomba hiyo kilio, tunaomba hiyo kicheko Baba, kiondoe Baba, ondoa Baba, ondoa Baba, ondoa. Na kuna mtu alienda akapasua panya, kuna mtu amepasua panya, anaachilia, anasema mimi nimepasua hii panya, ndivyo wataangamia, ndivyo wote wanaenda kupotea. Baba, siku ya leo mahali huyo mtu alifanya na kila amepasua hiyo panya na kila ambacho ameandaa kwa watoto kwa hii kanisa, Baba, siku ya leo nenda kuondoa, nenda kuondoa, bila alipasua hiyo panya, Baba, tunageuza, atapasuliwa mwenyewe, yeye ndiye anaenda hospitali na hiyo moyo wake ndio utapasuliwa na atapona tena, hautapona tena. Wewe mwanamke, wewe ambaye umesimama uko na vita na mtu ambaye hana maneno na wewe, mtu ambaye hashughuliki na wewe, lakini wewe unajishughulisha kuangamiza na kuua. Unataka uondoe kizazi chake, unataka umalize maisha yake yote. Mahali unakaa siku ya leo utajikuta Kenyatta na hiyo operation hautatoka,
Asitoke.
hautatoka, hautatoka,
Asitoke. Asitoke.
hautatoka,
Asitoke.
hautatoka. Lazima utaingia, lazima uingie. Hilo jeneza la Baba lazima ulipokee, lazima ulipokee. Wewe Esther, wewe hauna uwezo wala nguvu, hautatawala. Vile hiyo kifua inapiga, vile unadunda na hiyo kifua, sasa ondoka mbele yetu, ondoka ndani yetu sasa, toka ndani yetu. Roho ya mauti tunaitoa, roho ya mauti ondoa, roho ya mauti ondoa. Yesu itoe, haitakuwa na uwezo, haitakuwa na nguvu, haitatawala ndani yetu. Baba, hilo jeneza tumelikataa kwa hili kanisa. Hakuna mwanadada, hakuna msichana ambaye anaenda kukufa. Wazazi wetu unaenda kuwalea, dada zetu unaenda kuwalea, wote Baba ambao wanafanya haki, wote ambao hawaendi kwa njia mbaya, wote unaenda kuwalinda. Tutaishi na wao, tutavuka mwaka na wao, lakini wote ambao wamesimama na vita, tunaomba siku ya leo, vile hiyo mvua inaenda kunyesha, pita na wao, pita na wao, wote wafagie pamoja na uchawi wao, pamoja na madawa zao, pamoja na manyoka zao, pamoja na chura zao, wote waondoe. Hawatakaa kama hizo roho za kamilioni hata kuzigeuka geuza, hata itakuwa na uwezo, hata maji na kwa ploti. Kuna wale ambao wanaishi Za vita Baba, zana zako za vita Baba, shukisha hapa duniani, utupiganie Baba, utuondolee waovu. Napenda kusimama na kutupa baraka na kutuokoa na kutuponya na kutufufua mahali pa tumezikwa. Imba hosana, imba za sifa za kuimbia, tukisema unaweza Baba, kajibu, maana wewe ndio Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.